Audhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilma warzuqna fahma fid din. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Ikiwa tunaendelea na kitabu chetu Hilyati Talibil Ilmi, na tukiwa katika ukurasa wa 55, tukiwa tunaendeleza adabu za mwanafunzi ndani ya nafsi yake anazotakiwa ajipambe nazo, lakini pia ni adabu zinazoenea kwa wote waumini na Waislamu na viongozi wote wanaosimamia Uislamu. Anasema wa alaihi Bakri Abu Zaidi rahimahullah, anasema wa alaihi, na aongezee juu yake katika yale tuliyoyasema huko nyuma katika mtiririko wa adabu za mwanafunzi katika nafsi yake mwenyewe. Fazuwarra an zaifi lhadhara, ajiepushe na vitu feki tunavyoviita ni ustaarabu wa maendeleo ya kisasa. Nini maana yake? Si unajua kuna original na feki. Shay muzayyafa ni kitu feki. Sikia, muzayyafa ni kitu feki. Sasa maisha yote ya duniani ni feki haya, sio hakika. Sawa? Haya maisha ya duniani ni feki. Anzaifi alhadhara fazwarra, ajiepushe anzaifi alhadhara, na vitu feki vinavyoendelea katika ulimwengu kujitokeza kila siku, tukidai kwamba ndio ustaarabu. Nini maana ya maneno haya? Maana yake ni kwamba imetoka leo simu mpya na wewe unataka uwe nayo, umeshasahau ile ulionayo kwa mikono kwamba na yenyewe ni simu. Wallahi alazim. Likitoka gari jipya na wewe unataka uwe nayo. Yaani unashughulika na vitu ambavyo havina faida na wewe. Msingi wake ni kwamba Allah anasema laqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra wa taraktum ma khawalnakum waraa dhuhurikum. Natija ni kwamba kila tunachokikusanya duniani tunakiacha. Tunakiacha duniani na tunaondoka na amali. Sasa usishughulike na vitu ambavyo unaviacha hapa duniani. Ndiyo makusudio ya Shekhe anasema. Alafu nini? Walal akhiratu khairun laka minal ula. Akhira kwako ni bora kuliko ulimwengu huu ulionao. Kila unachokifanya katika hii dunia, ikiwa utakifanya kwa kutaka kujilimbikizia katika dunia yako, una hasara kubwa sana, kwa sababu maisha ya duniani ni maisha mafupi sana na si ya hakika, si ya hakika. Ndio Shekhe anasema wa alaihi fazwarra an zaifi alhadara, na ni juu yake aongezee katika yale tuliyoyasema, ajiepushe na ufekifeki wa ustaarabu wa mambo yanayoendelea katika ulimwengu. Kila kitu unakitolea macho. Ndugu yangu, utabaki nyuma sana.
Wenzako watapiga hatua kwenda akhera kwa Mola wao, watapokelewa vizuri, wewe utabakia unalalamika. Kifo kinakukuta, unasema rabbi rjiuni la'alli a'malu salihan fima tarakt, kwamba Mola nirejeshe nikatenda mema katika yale niliyoyaacha. Fa innahu, hakika hilo la kuwa wewe unashughulika na vitu feki vya kidunia, yuanithu tibaa, inarisisha tabia za ukike. Wanawake ndio wana mambo, kila kinachopita katika macho yao wanataka wakipate, wanataka wawe nacho. Hizo ni tabia za kike. Na hata huyo mwanamke mwenyewe na yeye tunamweleza aachane na hayo, ashughulike na Mola wake, ashughulike na nani? Na Mola wake. Lakini pia tabia hizo, wayurkhil al-a'sab, wayurkhil a'sab, huregeza zile kamba za viungo. Huregeza. Unajua mkono unapoukunja hivi, jicho na kapua na kufungua, sawa sawa, yani kuna vitu fulani, sawa sawa, zile joints, sawa sawa, ehe, ni kama fumbo fulani. Kwa huregeza zile kamba zilizoko katika mwili wako zinazoendesha haraka za mwili za viungo vyako. Wayuqayyiduka, na maisha hayo yatakufunga wewe kamba. Wayuqayyiduka bikhaytil awham, yayo mambo ya zaifi alhadhara tunayosema, hizo ashia muzayyafa, hivyo vitu feki feki hivyo. Wayuqayyiduka, vitakufunga bikhaytil awhami, na kamba za fikra. Unajua ni nini? Utaambiwa bwana, ingia darasani. Ah, ndugu yangu mimi leo kakichwa kananiuma, taingiaje darasani sijala? Ndio maana yake. Yaani vitu waham waham tu, fikra za ajabu ajabu. Yaani utashindwa kusoma, utashindwa kufanya mambo ya Mungu, utashindwa kufanya unajua najisikia vibaya leo, nimeshindwa kwenda kuswali, nimeshindwa kwenda darasani kwa sababu leo nafua. Yaani vitu vya ajabu ajabu tu ndio utakuta yeye akili zako zinashughulika na mambo ya kidunia dunia. Sawa bwana. Wayasilu almujidduna lighayatihim wa anta la tabrah makanak, wafanyao bidii watafika katika malengo yao bitawfiqillah, kwa tawfiki ya Allah watafika, kwa sababu katika hii dunia kullu man jadda wajada, kila mwenye kufanya juhudi atapata. Ndo asili ya maisha yalivyo, yani ile kanuni ya maisha ilivyo. Sawa, Mola anakupa taufiki, yadullahi fauqa aidihim. Sawa, nguvu na taufiki ya Mola ataiweka ikienda sambamba na juhudi zao wanazozifanya. Kwa wayaswilu almujidduna lighayatihim, watafika wafanyao bidii katika malengo yao. Wa anta la tabrah makanak, na wewe hujahama hapo, hujatoka sehemu uliyopo, uko hapo hapo. Ili ni nini? Ili lipigie hesabu hii ibara hii ni ibara kubwa sana. Kuna watu toka walikabidhiwagwa ushehe, uimamu, wenzao wanaendelea kusoma, yeye alibaki zake midhali, ameitwa imamu, ameitwa shekhe, hakutaka kuendelea kusoma, amebaki pale pale. Wenzake wanapiga hatua, vile vijitoto vidogo vidogo vinakwenda mbele, yeye yuko pale pale. Ndio kawaida. Wewe kama utatosheka kwa kile ulichonacho, hutaki kukifanyia juhudi, hata kama ni pesa uko nazo, hutaki kuzifanyia harakati zizae, hizo pesa zitaisha, hazitokuwa hivyo hivyo, sivyo? Lazima uziingizie mchakato. Sasa kuna watu wametosheka na kuvaa makoti, kuna watu wametosheka na kwamba kuitwa wenyewe ni mashehe, maustadhi, walimu, wanani wanani na wanani na vyeo chungu nzima.
Lakini wako pale pale, wako pale pale, hawana haraka yoyote ya kupiga hatua kwenda mbele. Na mtu anafikiri kuchukua vinukta nukta kwenye vitabu fulani fulani eti ndio elimu. Ile sio elimu kama tutavyokuja kuona hivi. Elimu ina manhaji yake, ina utaratibu wake, ina namna ya kusoma kwa maelekezo maalumu, ndio elimu. Wengi wanaishia tu kwa sababu anajua Kiarabu kidogo cha kumsaidia saidia kujua baadhi ya mambo. Kazi yake ni kuchukua kitabu fulani, anapekua pekua, au anaingia kwenye simu, anaangalia, anaandika zile ibara, anaangalia, anaandika zile ibara, alafu anasimama. Na watu, kwa sababu dunia sasa ni watu hawasiotaka kusoma, akisimama akisema hivi, tutasema huyu si ndio shekhe huyu, huyu hapa ndio shekhe. Lakini kumbe ni ile sio elimu, ile ni sumu, kwa sababu kwanza hana manhaji nzuri ya kusoma, ni manhaji yake ni ya kujisomesha mwenyewe na kuchukua chukua mwenyewe katika tu vitu vitabu mbalimbali, anaenda kwenye mavitabu makubwa, anajua kule ndio kuna elimu, ameacha msingi. Sasa huyu mtu wa namna ukimfuata hivi, shekhe, nimekuja unisomeshe, atakuruka, lazima akuruke. Unajua kwa nini anakuruka? Hawezi kukusomesha kwa sababu hana manhaji ile ya kusomesha ile, hana manhaji yake ya kuchukua mada kwenye vitabu mbalimbali. Anaandika. Sasa hilo ndio tatizo kubwa tulilonalo katika dunia ya sasa. Wanafunzi wengi wanaishi maisha haya. Alikimbia chuo huko mjanja mjanja, sasa akapata mwanga mdogo, anataka aanze kujisomesha, anachukua vitabu kidogo. Hapana, elimu haiendi hivyo. Sasa wenzao watapiga hatua, wanaosoma vizuri watapiga hatua, watafika katika malengo yao makubwa. Wewe uko pale pale na mazingira yako yale yale. Na haya unaweza kuona kama ni maneno kama sio mazuri kwa mtu, anaweza kuyasikia akaona kama vile ni matusi, labda ni matusi, lakini kumbe ni kweli, ni ubovu. Wewe kuitwa shekhe si sababu ya kuto kusoma, kuendeleza, kupiga hatua kutoka pale ulipo kwenda sehemu nyingine. Tunaposema kusoma, maana yake kumtafuta shekhe akusomeshe. Umenielewa? Kuitwa imamu wa msikiti, kuitwa shekhe wa kata, shekhe wa wilaya, sijui shekhe wa nani wa nani, si sababu ya kuto kuendelea kusoma, kwa sababu hii ni dini, inatakiwa uwe na maarifa. Umeelewa hiyo? Ehe. Sasa utabakia pale pale, wenzako wataendelea, watasoma, wataendelea. Matokeo yake utakuwa mtu wa fitna, utakuwa mtu wa hasad, utakuwa mtu wa chuki. Hili ni tatizo, ni tatizo kubwa sana. Nabiullahi Musa ni katika ulul azm min ar-rusul, tulisema maneno, lakini tarehe tena Al-Qur'anul Karim ndio inatueleza alienda kusoma, alienda kusoma kwa asiokuwa na cheo chochote katika vyeo hivi. Sasa midhali ana kitu tu, ameambiwa kwamba huyu ana kitu, wewe hauna. Basi na hapo ndio tunapata funzo. Ikiwa kuna mtu ana kitu ambacho wewe hauna, usiangalie alivyo, nenda kasome kwake. Usijitizame nafasi ulionao ya juu, mimi nikienda kusoma taonekana nimejidhalilisha. Hapana, hilo litakuwa una tatizo, utakuwa na maradhi ya moyo. Utakuwa na nini? Na maradhi ya moyo, maradhi ya moyo, maradhi ambayo hauna ikhlas nzuri. Anasema wayasilu almujidduna lighayatihim, wafanyao bidii watafika katika malengo yao. Wa anta la tabrah makanak, na wewe bado hujatoka hatua, hujapiga hatua kutoka sehemu uliyopo. Mashughul bitaanuqi fi malbasaka, basi wewe utakuwa tu unaendelea kushughulika, ni mwenye kushughulika na kujipamba katika mavazi. Ndio tumesema leo koti hili, kesho kanzu hii, sasa kesho hivi, yani wewe unashughulika na mavazi tu, kusoma mavazi tu, kutishatisha watu kwamba wewe ni mtu labda hivi na hivi. Hapana, mavazi yaendane pia na maarifa yawepo, hujakatazwa kuvaa. Wa in kana minha shiyatun laysat muharramata wala makruha, japo ndani yake kuna vitu ambavyo si vimevyoharamishwa wala vya karaha. Mfano masuala ya kuvaa. Kuvaa ni jambo zuri, uvae sawa, lakini huku nyuma tumesoma masomo ya kukueleza kuna mtu anavaa ili aonekane kwamba na yeye ni alim, sivyo? Anavaa mavazi ya kishekhe, anavaa mavazi ya kisomi ili na yeye aonekane kwamba ni msomi. Jamani, masuala ya elimu tusome vizuri kitabu hichi kieleweke, sawa. Kuna mambo makubwa yani kitabu hichi mwanafunzi kuto kukisoma ni tatizo. Kuna vitabu viwili, ile Ighathatul Lahfani na hichi kitabu. Ni vitabu mwanafunzi kama hajasoma huyu bado yuko mbali sana katika mambo mengi sana ya kimaarifa, yani maarifa ya kielimu. Na nafikiri hicho kitabu pia nije nikisomeshe Ighathatul Lahfani, nafikiri nije nikisomeshe. Kuna mambo yanamhusu mwalimu, kuna mambo yanamhusu shekhe, kuna mambo yanataalaki na kuzitengeneza nyoyo na akhlaki na mambo ya kichamungu na mambo mbalimbali. Kuna kitabu muhimu sana kinaitwa Ighathatul Lahfani. Nafikiri kikiisha hichi, nafikiri nikisomeshe na hicho kama muda utaniruhusu. Anasema lakin laisati samta saliha, lakin laisati samta saliha, lakini mtu anashughulika na mavazi sawa, japo tumesema wa inkana minha shiyatun laisat muharrama wala makruha, kuna vitu ambavyo havina uharamu wala makruhu, lakini laisat samta saliha, lakini kuna kuwa huyu mtu ana mavazi lakini hana sifa nzuri. Inasaidia nini? Unavaa mavazi mazuri ya kukuonesha wewe ni mtu mwema, lakini huna sifa nzuri. Sawa? Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupambe kama tunavyovaa mavazi yetu na ndio tulivyo ndani. Walhiliyatu fi dhahiri, na lile pambo la nje, lile pambo la nje linavyoonekana unavovaa, kalibasi ni kama vazi. Walhilyatu fi dhahiri, zile sifa anakusudia zile sifa za nje, kalibasi ni kama nini? Vazi. Unwanun, lakini pia ni alama ya taarifa inayotoa ala intimai shakhs, juu ya kujikita na kujielekeza mtu katika sifa fulani, bal tahdidu lahu, bali kumpa taarifu kwamba ni mtu wa aina gani, kumpa hadi zile kwamba huyu mtu ni mtu hivi. Ukimuona mtu amevaa makenika, yule fundi magari amevaa lile liguo lake ile overall, utamjua huyu ni nani? Si utajua tu ni fundi makenika, kwa sababu mavazi yanakutafsiri jinsi ulivyo, si ndivyo? Ukiwa ni shekhe, ukiwa ni unavaa kanzu sana, mavazi yale yanakutafsiri kwamba wewe ni ustadhi, sivyo? Haya, matokeo yake unafanya vitendo nje ya vile, nje ya sifa ya ustadhi ya ile vazi uliyovaa. Una maana gani? Kuwadhalilisha na kuwatukanisha mashekhe wote, sivyo? Na maustadhi wote, sivyo? Kwa sababu vazi ndio linakuja linakupa wewe ni mtu wa aina gani. Tazameni mahujaji, ukiwaona mahujaji wamevaa zile haram zao zile ihram zao zile wamevaa, unajua kabisa hawa wanashughulika na ibada ya nini? Ya hija, kwa sababu mavazi yanakupa tafsiri ya kile unachokifanya. Ndio utakuta kuna nguo maalumu ukizivaa zinakutafsiri wewe ni nani. Sasa ni kitendo kibaya, unavaa vazi fulani la labda la kishehe, mavazi yetu ya kidini ambayo tunasema mavazi ya kidini kwa sababu ndio mavazi ya kinabii, lazima uyatendee heshima. Sawa? Alafu inakuja unafanya vituko, vile vituko vinaenda nje na utaratibu na vazi uliovaa. Maana yake nini? Sikutaka kutukanisha Uislamu. Sivyo ndivyo? Kutaka kutukanisha Uislamu tu. Hamna lolote.
Ndio shekhe akasema wa hal libasu illa wasilatu min wasaili ta'biri an dhati. Sikia maneno hayo.
Dar es Salaam.
Dar es Salaam, Kigoma kule kwa mamako, Kigoma kwa Shampomo.
Ah,
Unataka uelewe, unauliza. Sio unafaa mambo unakurupuka tu.
ulivyosema kwa mama yako, anajua ni
Kigoma kule.
kwa hiyo anapokea bibi.
Sawa, utaandika namba zake. Nafyu nafyu yufidu lithbat. Kuna hali na adatu istithna hapa, sivyo? Wahal libasu illa wasilatu min wasaili ta'biri, imekuwa mavazi ni njia miongoni mwa njia za kutoa maelezo an dhati, kunako yaliyo ndani ya moyo. Yani wewe ni ukoje? Sawa? Utapovaa mfano wewe ni ustadhi ukavaa kihuni, lakini ni shekhe, ukavaa kihuni kihuni, mavazi yale yanayovaa wahuni, tutakuita wewe nani? Tutakuita wewe muhuni, si ndio hivyo? Wewe ni mwanafunzi unakata mara viduku, tutakuita nani? Na hivyo vikatakata viduku, mapanki, sijui nywele zinabakia hapa kidogo, mara umepiga mistari hivi, tunakuita nani wewe? Muhuni, kwa sababu ndio umejiegemeza kule. Ndio anasema maneno haya, walhilyatu fi dhahiri kalibasi, na ile pambo linaonekana nje ni kama nini? Ni kama vazi. Unwanun ni alama ala intimai shakhsun, juu ya kujikita mtu, kujielekeza mtu, sawa, katika sifa ile. Bal tahdidu lahu, bali inampa taarifu, kumlengesha kwamba huyu mwelekeo wake ni huu. Wa hal libasu illa wasilatu min wasaili ta'biri an dhati, na imekuwa mavazi ni njia miongoni mwa wasila yenye kutoa taarifa ya kilichoko kwa mtu. Kuangalia unavaa nini wewe shekhe, wewe ustadhi, wewe mwanafunzi wa madrasa, unatuijia kwenye shughuli umevaa mavazi ya ajabu ajabu hapa bwana. Kuna watu wa namna hiyo hawana hata haya shekhe, kuja kwenye shughuli hata anakuja kumsifu Mtume. Sawa bwana, anakuja kumsifu Mtume, adufu kubwa. Sawa, akikaa linamfunika uso, haonekani, lakini muangalie mavazi yake ya ajabu ajabu. Sasa unafuata nini kuja kutuaibisha ndugu yangu? Haifai. Yaani haifai, umeshajiweka wewe katika nafasi ya sifa za kumsifu Mtume, kutangaza dini, alafu unakuwa katika hali za kihuni kihuni. Haya ni mambo hayapo. Vijana wengi wako hivyo. Na utakuta mara nyingi sio tena hawasomagi tena, walikuwaga ni wanafunzi wa miaka ya zamani, wameshaingia kwenda usela. Sasa hizo madrasa zimeshindwa kwenda kuhuisha. Kufanyaje? Kuhuisha zile madrasa wana wanafunzi wapya, kwa sababu hicho ni kizazi cha zamani. Tilka ummat kad khalat, lile taifa lilishapitaga, bado kuna madrasa zinalazimisha hao hao walishakuwa na majukumu yao, wameshakuwa wasela wasela, ndio zikitokea shughuli wanaitwa njooni, ndio wanakuja dindi, lakini wanakuja kwa mfumo sio tena watoto wa madrasa tena, hawa walikuwaga zama hizo, wao wanabakia wanatafutwa tu. Nyie mmeshindwa kuendeleza kukuza kizazi kingine. Eti si hapa walikuwa wengine, si wameshaondoka hapa. Sisi hatuwahesabu tena, sisi tunashughulika na nyie. Na nyie hapa si mnakaribia kumaliza. Sasa hivyo muondoke zenu, kama mnaenda kuongeza elimu, sijui kama mnaenda zenu kufanya kazi za dini, mtajua wenyewe. Si kuna kikundi kingine hapa. Hivyo hivyo mtapishana. Ndio inavyotakiwa madrasa. Sasa wewe unaenda kuwatafuta wale walishamalizaga hapa, huko ni majukumu yao huko. Sasa hatujui wana maisha gani. Ndio jamani, kuna maulidi njoni. Unaweza kuwatafuta mtaani. Shekhe, wanakuja kwenye mazingira mwenyewe utakimbia. Na huyu ni mwanafunzi. Eti madarasa fulani hii imekuja hapa. Ukiwatizama watu wa madarasa fulani mwenyewe unasema kweli hii ni madarasa fulani iliyokuja hapa. Sasa haya ni mambo sio hayapendezi. Kwa anasema fakun hadhira fi libasik, kwa kweli kuwa ni mwenye kuchukua tahadhari kubwa katika mavazi unayovaa, mavazi yako.
Liannahu, kwa kuwa mavazi hayo yuabiru lighairika an takwimika, mavazi hayo yuabiru lighairika, wayatolea maelezo wasiokuwa wewe, yani wenzako, an takwimika, kuhusiana na mipangilio yako. Mipangilio ya, yale mavazi yale yanatoa taarifa kwa wasiokuwa wewe, kwa wenzako, kwamba huyu mtu utaratibu wake utakuwa ni hivi. Kwa sababu nyeti zameni, kila kampuni si huwa ina mavazi yake maalum. Ukiona tunajua huyu ni mfanyakazi wa kampuni fulani. Niende kwenye mabasi pale, ukimwona tunajua hii t-shirt, hii sare hii ni sare ya kampuni ya Ardhi, unamuita sawa, kwa sababu wala hata upati tabu. Kwa hiyo kila watu wana alama ya mavazi yao. Sasa wewe ukienda, wewe ni shekhe ukavaa mavazi ya kihuni kihuni, sisi bila shaka tutatafsiri uhuni ndani yako, tutakutafsiri muhuni tu. Unakuta ustadhi mtu mzima, lakini bado anavaa misuruali, mishati ya ajabu ajabu, haieleweki. Wewe ni ustadhi alafu anaitwa shekhe, shekhe, anasema bado nipo na mimi ni kijana. Badilika. Kuna wakati mwingine inafikia wakati ni aibu wewe kuvaa nguo ambazo za kuvaa vijana, alafu bado wakati huo unaitwa ustadhi. Bwana lazima tuchomekee. Na nini? Yapo mazingira unaweza ukavaa suruali na shati, yapo mazingira, lakini sio ndiyo iwe taarifu yako. Sawa sawa, yapo mazingira yanaweza kukupa udharura wa kuvaa mavazi kama ya watu wengine wengine. Sasa lakini pia hayo mavazi yenyewe yawe katika muonekano tofauti na sio uvae kajinzi kala kubana, ukitaka kuvua unamuita mtu nisaidieni, vuta huko, kutoa jinzi hiyo haifai. Mavazi ya namna hiyo kwa wewe ustadhi, si ndio hivyo? Lakini shekhe, kuna watu ni maustadhi lakini huwezi kuamini shekhe, yaani wao na wahuni huwezi kuwatofautisha kabisa. Na Mola atusamehe na asitutie huko, na walioingia huko Mola awarudishe, wajue walichokibeba katika vifua vyao. Wamebeba kitu cha thamani sana kinachotakiwa wakienzi. Kuna ile aya tulisoma inasemaje kwenye surati Al-Araf? Khudhu zinatakum inda kulli masjidi. Sasa wewe umebeba ilmu, basi hemu elimu yako iendane na mavazi ulionayo na watu unaoamiliana nao. Anasema shekhe, fakun hadhira fi libasika, kuwa ni mwenye kutahadhari katika mavazi yako. Liannahu yuabiru lighairika, kwani mavazi yao yanawaelezea wasiokuwa wewe, an takwimika, kunako mipangilio yako, fil intimai, katika kule kujikita na jambo fulani. Mavazi haya huyu atakuwa anajishughulisha na kitu hichi. Watakwini wa dhauqi, na kukutengeneza kuwa katika hali fulani na ile dhauq, kama vile vionjo vya kiakili ya kwamba huyu mtu ni mtu mwenye kupendelea kitu fulani. Walihadha qila, na kwa ajili hii imesemwa, alhilyatu fi dhahiri, muonekano wa mapambo ya nje, tadullu ala maili fil batini, inajulisha namna ya kwamba mtu yule alivyomili ndani ya moyo wake. Yale mapambo ya nje, mavazi ya nje yale yanakuonyesha ndani ya moyo wako jinsi unapenda nini, unamili, umemili wapi, umelalia wapi. Sawa bwana. Ndio hivyo, ndio hayo. Tukiwakatazeni hapa jamani, kwenye shughuli, mimi sitaki nimwone mtu amekwenda na mavazi ya ajabu ajabu, ni shughuli ya dini. Haitakiwi mwanafunzi darasani anaingia suruali na shati. Sio utaratibu. Ingia umevaa kanzu, umevaa kilemba, umevaa kofia, unanukia utur, sio unanukia mijasho.
Umetoka chooni wala hata huja nani na sabuni, unakuja kuja hapa alafu unashika kitabu cha elimu. Lini utapata baraka katika elimu yako? Mikono yenyewe hiyo hujaisafisha na sabuni, inanuka najisi. Nani akwambia najisi, harufu ya najisi inatoka tu kwa kumwagia maji? Nani kakwambia hivyo? Tumia sabuni. Unakuja wewe ni mwanafunzi, ni shekhe, ni alim. Paraka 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 unajisafisha tu unatoka. Lini utabarikiwa katika elimu yako? Cheni mambo ya namna hii. Sawa jamani? Kwa hiyo haifai kwenda kwenye shughuli, nyie ni watu wa dini. Naenda kwenye shughuli mnavaa mavazi tofauti tofauti. Na kwa kweli utakuja kupigana siku moja, tutakuja kudundana kabisa kickbox. Sasa mnajua mimi mwenyewe niko vizuri. Kabisa. Yaani namkuta mtu amevaa suruali na shati kwanza namnyanyua. Mwambia, Shehe vipi sasa niachieni hawa wanafunzi wangu. Hapa hapa pia tuko darasani. Natembeza mkongoto pale. Anasema haya. Tuendeleeni jamani. Sheikh Mawaidha, naanza na kickboxer kwanza. Si zipo aya za ngumi Sheikh, kwani hazipo? Udhina lilladhina yukhataruna. Zinasemaje? Bi annahum dhulim wa inna Allaha ala nasrihim laqadir alladhina ukhriju min diyarihim bighairi. Tunapigana kwanza pale pale. Piga mkongoto wa maana afu ndio tunaendelea na mawaidha. Vipi asema yeye na ngumi zimo ikibidi tunadundana kwa sababu hawaelewi hawa. Sasa ipo siku nyinyi charueni tu. Anasema wanasu yusannifunak, na watu watakupa sifa min libasika, kupitia mavazi yako. Watu watakupa sifa kutokana na mavazi yako. Sawa? Yaani watakupa sampuli zile kwamba wewe ni mtu wa aina gani. Sawa? Watakuweka kwenye kundi la aina ipi kutokana tu na mavazi unayovaa. Sasa ustadhi ukishaanza kuvaa kihuni na wahuni wavae nini? Ushehe. Sasa leo imekuwa hata wahuni wanapiga vilemba, hamuoni? Kuna vilemba wanavifunga shingoni hivi. Na wahuni wanavaa wenyewe tasbihi. Sawa bana? Sasa na mashehe ndo tunaiga kule kwenye masuruali yao na manguo yao ajabu ajabu. Jitofautishe kwa sababu wewe ni mtu wa ilmu. Vaa tofauti. Vaa mavazi yanaendana na wewe. Alafu lazima tuwe wakali tutapo. Leo hivi sasa tunaona, niliona clip moja sijui ni ya nani, sijui ya msanii gani nimemsahau. Anaimba miziki yake ya ajabu ajabu, amevaa zake kanzu. Na kuna watu nikaona kwenye nani mmoja eti anasema kanzu sio mavazi, si mavazi ya watu maalum. Yaani tazama tumepofika hapo. Yaani mavazi yetu yaonekane ni mavazi yanayoashiria ilmu na dini na sura fulani, kwamba ni mavazi yanaweza kuvaa mtu yoyote. Haiwezekani tukafika huko na watu tukarahisisha haya maneno kwamba kanzu, kilemba anaweza kuvaa mtu yoyote wala hakuna mipaka. Kanzu haimtafsiri mtu ucha Mungu. Jamani, wapi tunakwenda? Sawa jamani. Vazi la kanzu, kilemba ni vazi ambalo limeashiriwa na Mtume Muhammad, ni vazi limeotajwa katika Qur'ani. Hata kama ilikuwa tamaduni za Waarabu huko zamani ni kuvaa kanzu, lakini limeshaingizwa katika mfumo wa sheria, mfumo wa dini yetu, na hadithi nyingi zinapendelea watu kuvaa kanzu, tena nyeupe na za rangi mbalimbali. Mtume kavaa kanzu. Sawa sawa. Basi ni jambo limeshatoka katika mazingira mengine, limekuja katika usura ya kidini. Kwa lazima sisi tuadhimishe vazi lililoadhimishwa na dini yetu. Sema vazi hiyo kanzu itafsiri ushehe. Wanasema hivi. Kanzu itafsiri ushehe kabisa. Nimewasikia kuna msanii kacheza muziki wake amevaa zake kanzu, mtamfanya nini? Wala mashekhe walisemei hilo, labda wapo mashekhe wanaolisemea kwa kweli, hatuwezi kufikiria vibaya, lakini kwa kweli haipendezi. Lazima wafikie wakati wawe watu wakali, mavazi yetu yasitumike vibaya. Kuna watu wanavaa hijabu kwa lengo la kufanya mambo mabaya. Ile sifa inarudi katika Uislamu, kwa sababu hijabu ni vazi la Uislamu, si ndio hivyo? Kwa ukivaa vazi zuri likutafsiri undani wako wa uzuri, ndio tunachokusudia. Sasa na ukivaa kanzu likutafsiri kwa nini wewe umevaa kanzu, ni mtu unaendana na matendo mazuri. Tofauti na hapo, Lile vazi lile litakuja kututukanisha sisi huko, kwa sababu ni vazi limetafsiriwa katika dini yetu, ni vazi la kidini. Japo kuna watu wanaleta migomo, wanasema so kanzu so nani so nani la kidini. Upande wako inaweza kuwa labda sio la kidini, lakini sisi kwa sunna na maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kanzu ni vazi linaashiria dini kwa mujibu wa Qur'ani na sunna nyingi tu za hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa sawa bwana. Kwa hiyo kwa kweli ni mambo ya hatari sana. Mola atuhifadhi. Anasema bal, isipokuwa inna kaifiyata lubsi, bali ile aina ya uvazi ya uvaaji, ile aina ya uvaaji ile, tuti linnadhiri, inampa mtazamaji tasnifa labis, kumpa usampuli mvaaji, kwamba huyu kwa vazi hili ni mtu wa sampuli fulani, huyu kwa uvaaji huu ni wanavaa watu wa aina fulani. Kama leo nchi za Kiarabu mathalan, paka aina za nguo, ukiona nguo fulani unajua hii ni kanzu ya Kisuudia, hii ni kanzu ya Kiimarati, hii ni kanzu ya Kiomani, hichi ni kilemba cha Kiomani, hichi ni kilemba cha Kiimarati, huu ni mfunguo wa Kibahareni, huu ni mfungo sijui wa watu wa wapi, wa Qatar, sijui wapi wapi, Emirate. Hivyo wavaaji wa Madina vilemba vyao na uvaaji wa vilemba vya watu wa Maka. Hivyo ukimuona unapata ile sampuli kwamba huyu ni mtu wa kundi fulani. Sasa angalie mavazi ya wahuni uvae wewe mwalimu, mavazi ya wahuni uvae wewe shekhe, mavazi ya wahuni uvae wewe mwanafunzi. Leo utakuwa nani? Muhuni tu. Tuko pamoja? Mina rasanati wa taaquli, kuna mavazi ukiyavaa yanaonesha utulivu na kwamba ni mtu mwenye akili, na kuna mavazi mtu ukivaa tunaonekana chizi huyu. Sazi gani wanavaa vitu vya namna hii? Inaonekana wewe ni nani? Ni chizi, ni mwehu. Yaani mavazi yanakutafsiri ulivyo, si ndio hivyo? Au tamashaikhu warahbana, sawa. Ama mavazi yanakutafsiri wewe ni shekhe. Warahbana, ruhbana ni wale viongozi wa kidini wale, waruhbana. Au tasabi, au unaweza kuvaa mavazi akakuonesha utoto. Yaani babu mtu mzima unataka kuvaa mavazi ya watoto wa vijana, unaonekana mtu wa ajabu, sivyo? Wa hubbi dhuhuri, na kuna mavazi mtu anavaa ili kwa kupenda ili aonekane na yeye ajulikane, atangae kwa vituko vituko vyake. Alafu kanuni ya hii dunia, watu hawashughuliki na wewe, wewe ndio unabaki unaona kwamba nimevaa watu labda wanani shekhe, watu wanashughulika na mambo mengine. Yaani wewe ndio unabakia, jamani, nimevaa labda ndio mji mzima, ni mimi tu nimependeza tu hapa. Ile linabaki kwako mwenyewe kwenye nafsi, halishughuliki na watu, watu hawashughuliki nalo kabisa. Shetani tu anakughuri yeye, hapa umewakomesha watu hapa kwa kanzu uliyoingia nayo kwa shughuli hii hapa umewamaliza hapa. Sasa hiyo usivae kwa ajili hiyo. Fakhudh min allibasi, chukua mavazi, ma yazinuka, mavazi ambayo yatakayokupamba. Mavazi yatafanyeje? Yatakayokupamba. Vaa vazi litaokuvika heshima. Wala yashinuka, wala usivae vazi la kukutia aibu. Sawa sawa? Unaweza kuvaa vazi hapo ukaonekana umevaa kituko. Umevaa nini? Kituko. Watu wanakutizama wanasema huu mzimu wa wapi? Mzimu wa Kongo huu. Kwa vazi ulivyovaa, sivyo? Vaa vizuri, alafu mkeo pia akwambie bwana umevaa umependeza hapa, ama hujapendeza akwambie. Wala yaj'alu fika, wekeni rafu hapo Wala yaj'alu fika maqalan liqaili, Wala hilo vazi lisikujalie kwako wewe maneno ya msemaji. Yaani mtu asipate maneno ya kusema. Wallahi kuna mavazi unaweza ukavaa watu wakabaki jamani, mpaka ustadhi anavaa hivi. Haya, tunakuta ustadhi umechomekea kanzu kuko kwenye kichochoro. Watu waseme nini? Umechomeka kanzu umegeuza kuwa shati, alafu uko kichochoroni. Sasa wewe kwanza kanzu na suruali wapi na wapi? Kanzu mwenzake kikoi. Unakuta kanzu fupi, alafu shekhe kavaa isibali imetiririka mpaka imefunika magoti kule. Yaani anaikanyaga kwa magoti yake. Visigino yani. Yaani kwa visigino vi. Yaani kanzu ni fupi, sawa? Alafu imetiririka amevaa suruali. Hiyo mpaka anaikanyaga kwenye kisigino. Ah, jamani. Tunapokwenda ni pagumu. Sasa eh? Kuna vitu vingine vinakuwa viendani. Kanzu umevaa na buti. Kanzu na sandozi. Sawa sawa bwana. Yaani kuna vitu kabisa unaona tu kabisa vinaachana achana achana. Yaani hata kama ni udarueshi, sio hivyo kwa kweli. La. Sasa tuko pamoja? Allahu musta'an. Mola atuongoze. Kwa hiyo usivae mavazi ya watu watasema, utaacha maneno. Wala lamza lamizi, wala kusengenya kwa msengenyaji, kukonyeza yani kwa mkonyezaji. La wala lamza lamizi, maana yake nini? Yule anaofinya kwa jicho au anaashiria kwa kiungo fulani, tizama wanafinyana, tizama alivyovaa, hivyo. Wewe ndio unaona umepiga hapo, lakini watu wakikutizama wanaona hili linguo, mbona linguo la ajabu ajabu hili. Unaenda kutambika mzee, una asili ya matambiko nyie na shiriki hizo. Ah bana, hii ni kanzu nimetoka kuswalisha Idi. Guo hili Ndugu yangu vipi ndugu yangu? Na wewe unaona kabisa umependeza. Kwa hiyo unaangalia kwamba vazi ambapo watu wasibaki wanakonyezana na mavazi uliovaa. Anasema wa idha talaqa, pindi yatakapokutana, malbasuka wa kaifiyati lubsika, mavazi yako na namna ya uvaaji wako, bima yaltaqi, kwa yale yaliyokutana nayo, maasharafi, pamoja na ile cheo na heshima, ma tahmiluhu, ni katika mambo ambayo yataubeba na kupelekea minal ilmi shar'i, katika elimu ya mambo ya kisheria. Kwa maana ya kwamba shekhe tu alichokuwa anakusudia hapa, mavazi yako, lile vazi liendane na uvaaji wako, sio tu kukuta umekunja kanzu, sawa sawa, au vipi mzee? Mavazi hayaeleweki, vazi nzuri lakini ulivyolivaa umevaa kihuni labda, sawa sawa, alafu wakati huo huo iendane na sharfu ya cheo chako ulicho nacho, sawa. Kana adaa, vazi hilo litakuwa linalingania kuwaita watu, litaadhimika, katika kukuadhimisha, kukutukuza, walintifai biilmika, na kwa kunufaika na elimu yako. Utakuta vazi sasa litasababisha kuwavutia watu, vazi ulovaa, na watu wanufaike na elimu yako. Sasa wewe ustadhi unakuja kutoa hutuba umevaa suruali na shati. Sawa, hutuba itaswihi, lakini haya mambo hayaendani na wewe, sivyo? Unaweza kutoa hata umevaa suti hutuba ni sawa, lakini kwa kweli utakuwa umejipamba kwa sifa sio yetu inayoendana na maelekezo ya dini yetu, sivyo? Na haya mambo wengi wanawaigaiga baadhi ya watu wa Misri. Wa Masri wengi wanawaigaiga watu wa Masri. Yaani kule unakuta hivyo tu. Yaani ni wachache paka wale wa Masri walioivaa tasawufu vizuri ndio utawakuta wanavaa yale mavazi yao na ni watu wenye heshima na lakini wengine unakuta wasela wasela. Mtu kasoma, wallahi kuna watu wamesoma, lakini ukimtizama hivi unamwona huyu mbona hana tofauti na wale wasela na wakuta wanavuta bangi pale. Shewe. Lakini unamwambia huyu hivi una wale wasela wana tofauti? Yaani hakuna tofauti. Kajiweka msela kupitiliza kiasi. Lakini anaidhalilisha elimu alionayo. Akisimama kusema utashangaa.
Lakini bwana, kuna kitu umekikosa. Vazi unalovaa haliendani na elimu uliobeba shekhe. Kila watu wana mavazi yao. Wewe ni shekhe, wewe ni alim, umesoma, vipi unaishi kihuni namna hii? Unavaa mavazi haendani na wewe, wacha wavae wengine, sio wewe bwana. Umeelewa? Bal bihusni niyatika, sikilizeni hapa maneno. Bakar Abu Zaidi anasema rahimahullah, bal bihusni niyatika yakunu qurba, bali kwa uzuri wa nia yako vazi lile inakuwa ni kuruba, ni qurba, ni kurubisho linakukurubisha mbele ya Mwenyezi Mungu, maana ni wasila, ni ibada. Sikiliza, ukivaa vazi zuri la kiilmu kwa lengo la kuwavutia watu, yani ile vazi liwe ni sababu ya kuwaita watu katika elimu yako, unapata thawabu. Unapata nini? Thawabu. Ukivaa kanzu kwa nia ya kujikurubisha mbele ya Mwenyezi Mungu unapata nini? Thawabu. Innahu wasilatun, kwani hilo vazi ni njia ila hidayati lkhalqi lilhaqi, kuwaongoza viumbe katika haki. Sasa ukishatuvalia kihuni mzee, inakuwaje? Ha? Ndio haya nimesema, nikipata Mola akinipa taufiki katika vitabu ambavyo sio rasmi darasani, tutaingiza kitabu Ighathati Lahfan, sawa? Mtaona moto wake ni hatari kushinda hata hichi kinazungumzia haya mambo haya, lakini ni hatari, ni moto. Semeni inshallah Mola anipe nguvu nikipata nani wasa, kama sikubanwa na ratiba za hivi vitabu mlivyonavyo hapa, tutakuwa tunaingiza, tutakuwa tunakisoma walau hata kidogo kidogo. Anasema wa fil ma'thuri, na katika athari zilizopokelewa, sikiliza maneno, an amiri almu'minin Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, kutoka kwa Umar ibn al-Khattab amiri almu'minin, anasemaje? Ahabbu ilayya, ninapendelea mno mimi, an andhura alqari'a, nimuone msomi Qur'ani, msomi wa dini, abyadha thiyab, awe na nguo nyeupe, kanzu. Vipi? Liyadhuma fi nufusi nnas, ili aadhimike na kulikuza lile jambo katika nafsi za watu. Fayuadhamu fi nufusihim ma ladaihi min alhaqi, kwa atalikuza katika nafsi zao wale waumini wake kwa lile alilonalo yeye yule shekhe, kutokana na ile haki alionayo, ile elimu alionayo. Maana yake nini sasa? Maana yake tunahimizwa, sawa, mwanafunzi na shekhe na mwalimu wawe katika hali nzuri za muonekano unaoendana na mavazi na elimu walionayo. Ile elimu ulionayo ni vazi la ndani. Sasa vaa vazi la nje la kuonesha kile ulichonacho ndani. Sawa? Kuna mwanafunzi anaingia darasani amevaa suruali na shati, piga huyo, fukuza, toa, avae huko mitaani, sio darasani anakuja kuingia na nani. Wanafunzi wanatakiwa ujipambe na mavazi ya. Mmemsikia Saidina Omar? Leta uhuni bwana kwenye dini. Wanasu, na watu hawa kama qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, anasema ka asrabil khata, sawa, watu ni kama makundi ya ndege alqata. Unaonaga wale ndege wao wanahamaga msimu mpaka msimu, wale wanapendaga wengi kwa pamoja, wanatangulizana, kikundi kinapita, wanaitwaga ndege gani wale? Ndio wanapigiwa mfano hapo, mnawajua?
Wale
Na sio nyange nyange wale.
wale weupe.
Wale wanapitaga juu hapo, wanapita kwa kikosi, hao wanakwenda
Kidogo kidogo hivi weupe. Nyange nyanga wale.
Nyange nyange sawa, wanakuaga wanatua pamoja na nani na ng'ombe nani, wao ni tofauti, wale ni wakubwa zaidi ya nyange nyange.
Na ng'ombe.
Wapo wale midomo nyeusi wale wanao
Wale ndio wanakusudia, wanapitaga wengi juu, wanaenda mbali wale, kwa vikosi. Unaona kidogo kikosi hichi kimepita, kikosi hichi kimepita, afu wanakuwa kuna kiongozi wao yuko mbele, wamejipanga, wanaweza kuwa watatu, wawili wako kwa nyuma, afu mmoja wako kwa mbele, afu kuna kundi lingine linakuja hivyo wanavyotembea. Sawa sawa, eh? Hamjaona wanapitaga kila siku hapa.
kila siku wawili.
Wanaitwaje wale? Ndio nakuulizeni, sio nyange nyange wale bana. Leta mambo yenu haya nani hapa? Si ndio haya tunazungumza hapa. Wanaitwa nini wale?
Sasa Kisukuma shehe.
Kwa Kisukuma hatutaki. Tajeni kwa Kiswahili. Sasa mmeanza mambo yenu. Mmeleta Usukuma tena hapa tuna wapuuzi wakubwa nyie. Kwa hiyo ka asrabi alqatwa ni yao sasa ndio walikuwa wanakusudiwa makundi hayo, japo inaweza kuingia makundi ya ndege wengine, lakini hasa wanakusudiwa ni hawa. Sheikh Islami Ibn Taymiyyah rahimahullah al-Harrani anasema hivyo, watu ni kama makundi ya ndege, majbuluna, wameumbiwa ala tashabbuhi ba'dhihim bi ba'd, wameumbiwa kufanana baadhi yao juu ya wengine. Kwa hiyo utakuta ndio Waswahili wakasema ndege wafananao huruka pamoja. Hauwezi kumuona kuku anaruka na kunguru. Sawa? Inawezekana hata siku moja kuku atatembea na kuku wenzake. Sawa bwana. Kwa hiyo utaona sasa shekhe kujiweka katika kundi ambalo alikuhusu, tutakuchanganya, tutakuita na wewe muhuni. Tunakuta ndio yale tulisoma katika darasa za nyuma. Tunakuta shekhe huko kwenye kundi la walevi, umekaa pembeni, lile kundi sio lako, sivyo? Sisi tutakuchanganya kwa sababu ndege wafananao ndio uruka pamoja kwa msamiati huu. Kama wewe sio mvuta bangi, unakaribia kuvuta bangi, kwa nini unakaa na wale wahuni? Kama sio muhuni, wewe ni muhuni, unakaribia kuwa wahuni. Kwa nini wewe maisha yako ni kukaa na wahuni wahuni tu? Alafu toka unakaa nao wahuni, hatuoni juhudi unaifanya wakabadilika, wakaacha ulevi, wakaacha pombe, wakaacha bangi, wakaacha mrungi, wakaacha mambo ya kipumbafu wanaoendelea nayo. Haiwezekani. Haiwezekani. Na wewe utakuwa ni miongoni mwa wale wale wahuni tu. Sawa? Tutayakuta katika maelezo ya kitabu chetu hichi. Sheikh anasema fa iyyaka thumma iyyaka min libasi tasabi, jiepushe tena jiepushe kuto kuvaa mavazi ya kitoto. Unakuta mtu mzima anavaa mavazi ya nini? Nguo zimembanabana na nini, eti anataka aonekanage na yeye bado ni kijana, wakati kaisha zeeka. Shehe, kubali tu kwamba uzee ndio ulishafika. Sasa unataka kuonekana na wewe mtoto aonekane na yeye kijana, atafute watoto wadogo wadogo wa kike. Kuna wazee wanaishi kihuni namna hiyo. Mola waongoze na atuongoze na sisi. Amma libasul ifranji, ama mavazi ya wasiokuwa Waarabu, watu wa Ulaya na wengineo, faghairu khafin alaika hukmuhu, sawa, haifichikani kwako wewe hukumu yake. Sawa? Haifichikani jambo hilo hukumu yake hutakiwi kuvaa mavazi yaendani na sisi. Walan tarda anka alyahudu wala nasara hatta tattabia millatahum, Mayahudi na Manaswara hawatoridhia, hawawezi kukuridhieni nyinyi kufata dini yenu mpaka nyinyi muwafate wao. Kama hivyo wanavyolazimisha mavazi, vitu vya ajabu ajabu, na watu wanaiga, wanawaishi watu ambao tumekatazwa sisi kuwaiga. Sisi lazima tuige dini yetu, imetufundisha mavazi, dini yetu imetufundisha mavazi, imetufundisha kila kitu, imetufundisha. Sawa bwana. Walaisa maana hadha, na haikuwa maana ya maelezo haya, antati bilibasi mushawah, ni mtu ayaendee mavazi mabaya. Hapana, kwamba sasa kama ni hivyo basi ngoja tu tuvae mavazi yasiyoeleweka. Hapana, sio lengo. Lakinahu aliqtisadu fi libasi, lakini kinachokusudiwa ni kufanya uwastani katika mavazi, birasmi shar'i, kwa mipaka na maelekezo ya kisheria. Ule mchoro uliochorewa na sheria, hapa vaa, hapa hichi usivae, ambao mavazi hayo ndio lengo tunakusudia sasa. Tahufuhu, yatakuwa imefunikizwa na kuzingirwa na kuzungukwa, bisamti salih, kwa sifa zilizo njema, walhadi alhusni, na walhadi alhasanu, na tabia iliyo nzuri. Usije ukavaa mavazi hayaendani na unaaibisha dini.
Kwa sababu utavaa mavazi ya kishehe, mavazi ya kiualimu, majoho, manini, lakini tabia zako kwa kweli ziko tofauti na hali halisi yako. Ili ni tatizo, nafuu ubaki kwenye uhuni, tuvulie vazi letu, hatutaki, kwa sababu utatukanisha wengine, utaonekana ndio wale wale. Mpaka leo vazi la kanzu na kofia na kilemba inaenda inapoteza heshima yake, anavaa kila mtu. Ukija kuwatizama yale mavazi ya kule kanisani yale, ushaonaga anavaa kila mtu? Nyie mshaona kila mtu anavaa gari? Hamna, huwezi kukuta hivyo. Sasa mbona kwetu huku imekuwa ni rahisi namna hii? Halafu nakuta mtu anavaa kanzu anafanya vituko vya ajabu ajabu. Kwa kweli haipendezi, si ndio hivyo? Watatalubu dalaili dhalika, na ukitaka dalili ya hilo, kutafuta dalili ya hilo, fi kutubi sunna, utapata katika vitabu vya sunna, waraqaiq, na milango ile kuelezea nyoyo, mambo ucha Mungu, sawa. La siyama hususa fil jami lilkhatib, kitabu hicho. Wala tastankir hadhihi alishara, wala usishangae kunako na maelekezo haya tumeyasema. Fama zala ahlul ilmi yunabbihuna ala hadha fi kutubi arraqaiq wal adab wal libas, wallahu a'lam. Fama zala ahlul ilm, hawakuacha hawakuchoka wasomi wa dini yetu, yunabbihuna, wakizindua watu, ala hadha, juu ya maelezo haya, watu wavae vipi, mashehe wavae vipi, wanafunzi wavae vipi, maimamu. Sawa. Unakuta shekhe yuko katika msafara wa kidini kavaa zake suruali na shati, msela tu. Dini haiendi hivyo, jitofautishe, wewe ni shekhe. Sawa sawa. Fi kutubi raqaiq, katika vitabu vya kuelezea uchamungu na nyoyo, wal adabi na adabu, wal libasi na mavazi, wallahu a'lam. Haya ni maneno yalikuwa ni ya Bakar Abu Zaidi rahimahullah. Sasa nadhani ilikuwa ni marefu, tuendelee sharhi yake. Anasema lamma sharhi ya Sheikh Muhammad bin Saleh Uthaymeen rahimahullah, anasharehesha maneno hayo. Nadhani sijui tupite tu haraka haraka. Anasema lamma dhakara wafaqahu Allah, pindi alipotaja Bakar Abu Zaidi rahimahullah, Mola amwafikie, hajra tarafuhi, kuhama starehe. Unakumbuka somo tulisoma jana, kuhama mambo ya starehe sana, mambo ya kupenda raha raha sana. Atnaba fi dhikri libas, amerefusha, amefanya itnab. Tumesoma itnab katika somo gani la balagha? Kwa Al-Kafi fil Balagha tumesoma, nakumbuka, katika kuelezea itnab, katika babu mlango wa ilmu al-maani eti. Atnaba amerefusha fi dhikri libasi, katika kutaja mavazi. Lianna libasa, kwa kuwa mavazi, kwa kuwa kivazi dhahira, kile cha nje kile, inwani ni alama, ala libasi albatini, juu ya vazi la ndani. Sawa, juu ya vazi la nini? La ndani. Walihadha, na kwa ajili ya maelezo haya, yamurra bika rajulani, wanaweza kukupitikia wewe watu wawili, kilahuma, wote wawili, alaihi thawb, juu yao wanazo nguo, mithlu al-akhar, mfano wa nguo ya mwingine. Wote wamefanana. Wote wamefanyeje? Wamefanana. Huyu kavaa labda nguo hii inafanana na nguo hii, lakini wote wamekupitikia pale. Anasema fatasdari ahaduhuma, utajikuta utamdharau mmoja katika wale wawili, kwa nini kavaa hivi? Sawa. Wala tahtamma bil akhar, lakini hutoshughulika na mwingine. Sawa sawa. Haya maneno ni yaseme. Mfano, mimi nipite nimevaa jinsi. Sikiliza vizuri, mimi nimepita nimevaa jinsi. Sawa sawa, sinajulikana mimi ni ustadhi, nimevaa jinsi ila kunibana, alafu na katisheti fulani hivi kewe nibana, alafu nimepiga mkato mmoja kichwani huku. Sawa sawa, alafu na mwingine akapita, yeye ni muhuni tu anajulikanaga hivi, alafu tukapita hapa njiani, Tukapita kwenye kundi la watu na mavazi yale yale tuliovaa, yule muhuni kavaa kama vazi nilivyovaa mimi, wote wawili tumefanana, tumepita huu hivi, watu watashughulika na yule muhuni, watashughulika na mimi, watashughulika na mimi kwa sababu mimi nimeenda kujiingiza katika vazi alini. Ndio maana ya maneno ya Sheikh Muhammad bin Saleh Uthaymeen rahimahullah. Sasa sawa, mtu atakusudia hicho. Kwa anasema tasdari an libasihi, utamdharau kutokana na mavazi aliyovaa. Hivi huyu ustadhi, huyu mwalimu, huyu mwanafunzi anakuja kutupigia kaswida hapa, mavazi haya kweli yanaendana na hadhara hii na hichi anachokuja kukifanya? Huu si uhuni, kutuletea uhuni kwenye dini? Sawa. Yambaghi, yatakikana an yakuna ala ghairi hadha alwajhi, yani asiwe katika, awe nje ya mwonekano huu, imma bilkaifia, ima kwa namna, wa imma fil launi, au katika rangi, wa imma fil khiyat, ama katika mshono, au ghairi dhalika, au zaidi ya hapo. Yani wewe mwenyewe wewe hutaki kuvaa hivi, mshono huu wewe kwako haukufai. Sasa sawa, eh? Rangi hii ya nguo uliovaa wewe haikufai, kwa sababu imeendana tofauti, haijaendana na yeye, imeenda tofauti na jinsi alivyo. Sijui vijana wangu mmenielewa hapo? Tuko pamoja eh? Aha. Wathani, na yule mtu wa pili yule, la tarfa'u bihi ra'sa, huwezi kumnyanyulia kichwa kwa sababu ndio alivyo, yani ndio anaendana na ule uhuni wake alivyovaa. Sawa bwana eh? Wala tara fi libasihi ba'sa, huwezi kuona kuvaa katika kuvaa kwake kuna ubaya wa aina yote, kwa sababu ndio alivyo. Lianna likulli qalibu ma yunasibuhu, kwa sababu kila mtu anaendana na kile kinachoendana na yeye. Lianna likulli qalibu, kwa kile kila mtu, kwa vile kila mtu ma yunasibu, ana kile anachonasibiana nacho. Likulli qalibu ma yunasibu, sivyo? Mathalan hapa ametaja mambo yao. Al-uqal. Al-uqali ni kale kanawekwagwa juu ya kilemba kile unaonaga Waarabu wanavaa kale keusi kama kamviringo kale, ndio kanaitwa al-uqal kale. Anasema ndo anatolea mfano lubsul uqal, kuvaa taji, huwa fil asli, hiyo katika asili, la ba'sa bihi, haina ubaya. Alaisa kadhalika? Sheikh Uthaymin rahimahullah anauliza wanafunzi wake, sio hivyo? Qala tulab, wanafunzi wakasema bala, ndio. Bal inna ba'dahum, bali isipokuwa baadhi yao yakula, wanasema innahu al-amamatu al-asriya, wasema hicho ni kilemba cha zamani. Al-amamatu fi ahdi rasuli alayhi salatu wasalam, yani al-asriya ni cha sasa, yani anakusudia cha sasa. Al-amamatu fi ahdi rasulillah alayhi salatu wasalam, na kilemba walichokuwa wanafunga zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kanati lifafata, ilikuwa ni kitambaa tutwa ala rasi, ambacho hukunjwa kichwani. Lakini hivi sasa wenyewe wale wanachukua kilemba wanafunga tu, wanaweka tu kichwani pap, alafu wanaweka kale kitu kichwa, sivyo? Zama za Mtume wenyewe ilikuwa ni kilemba unafunga. Sawa. Watahtaju ila tabi fi tiha, na inahitajia tabu sana katika kukifunga kile kilemba alichokuwa wanafunga zama za Mtume, wanakdhiha, na kukifungua, yani kukitengua, kutoa kichwani. Lakini hadha, lakini kilemba hichi hivi sasa, hichi hivi sasa asria, matuwiyu jahiz, kimekunjwa tayari, kiko tayari, ni kiasi ya kwamba tu unakiweka kichwani. Laisa alaika, huna wewe jukumu lako, illa antadahu ala ra'sika, ni kukiweka tu kichwani kwako. Fahuwa la amama, hicho kilemba sawa, kisha habari. Illa annaha amamatu muyassaratun, sawa, isipokuwa ni kilemba kimecho rahisishwa, kimewekwa kuwa chepesi. Walihadha kana ba'dhu nnas, kwa ajili hiyo imekuwa baadhi ya watu, fima sabaka, katika zama zilizotangulia, yajaluna aluqul nini, yajaluna uqula, wanaweka ile uqula ile ndio ka kitu ako nimekasema ko ka uqula, sawa, baidha akeupe, Litakuna, ili iwe kalamama tamama, iwe ni kama kilemba moja kwa moja kwa utilimivu wake, kwa kukamilika kwake. Hadhihi al-uqul, hichi kikamba, hichi kinini hicho kikamba tunasema kitaji, la yalbasuha kullu nas, hawavai kila watu, ala haddi sawa, katika aina ya usawa, kwamba kila mtu atavaa, hapana. Lakini leo tizama, paka wasanii wanavaa, wanaweka kichwani, alafu anapiga nyimbo zake, anakata viuno na wanawake hapa. Lakini havai kila mtu. Anasema yamuru bika rajulani, anarudia ule ule mfano, watakupitia wewe watu wawili, kilahuma, wote wawili, kad labisa al-uqala, wamevaa yo taji. Ahaduhuma tasdarihi, mmoja katika watu wawili utamdharau, wathani, na wapili, la tahtamu bihi, hutoshughulika naye, lianna al-awwala labisa ma yalbasuhu mithluhu, kwa sababu yule wa mwanzo amevaa kile kinachovaliwa na watu mfano wake. Ukaonekana shekhe umevaa kanzu, wala hauto kushangaa, kwa sababu mashekhe wenzako wanavaga nini? Kanzu. Lakini mvuta bangi siku hiyo kaenda amevaa kanzu na kilemba kwenye kundi la wahuni, anaye anapuliza bangi, wavuta bangi wenyewe watafanyeje? Watamshangaa. Sivyo ndivyo? Mzee vipi leo naona? Kwa sababu sio mazingira yao kukaa pale wanavuta bangi na wamevaa makanzu. Sawa? Wathani, na wapili, labisa ma yalbasuhu mithlu, si ndio hapo? Wala tahtamma bihi, wala hutoshughulika naye. Wa ashyaa kathira, na vitu vingi. Min hadha, sijui ndio niko hapo. Min hadha nao, katika aina hii. Mfano, marra bika rajulani, pia umekupitia wewe watu wawili. Ahaduhuma, mmoja wao mikaniki, ni mtu wa mekanika, wa mtu wa mtengeneza magari. Alaihi bantalun, amevalia lile liovaroli, tunavyo lile ovaroli la mwili mzima lile amevalia. Alafu wa marra bika alim, akakupitia tena sheikh kabir, tena mkubwa anajulikana, alaihi bantalun, naye amevaa bantalun. Sawa? Fi balad, katika mji ambao la yalbasu ulama mithlahu, hawavai wanachuoni mfano wake mabantaloni. Sawa sawa? Wewe unaonaje? Tajidu annaka tasdari thani, utajikuta unamdharau huyu wa pili, wala tasdari alawwal, hutomdharau yule wa kwanza, kwa sababu yule ndo kazi yake fundi garage. Na wewe shehe kuja kujipambanika kuvaa mabantaloni sio kazi yako, lazima watu wakudharau. Shekhe, kwa nini umevaa vitu ambavyo haviendani na wewe? Tunasisitiza mwanafunzi aendane na ushehe, kile anachokisoma. Jamani, mnanielewa vizuri? Lakini mashehe wengi wanajitaka kujiweka katika mambo ambayo mazingira hayaendani na wao. Tumeelewana eh? Falmuhim, iliyo muhimu, anna sheikh, kwamba sheikh wafaqahu Allah, Mola amwafikie, rahimahullah, yakula, asema inna ba'dha an-nas, hakika baadhi ya watu, yakunu mashughula, wanakuwa ni wameshughulishwa bitaanuqi, na kujipamba, fil malabis, katika mavazi, hata wa in kanat mubaha, hata kama itakuwa ni jambo la mubaha, la ruhusa kufanya hivyo, fala yambaghi, kwa kweli haitakikani na haipendezi, ayakuna akbara hammaka alhandama, haitakiwi pupa yako kubwa iwe ni katika kujikita katika mapambo. Alhandama ni ile kushughulika sana na mavazi sana. Kama huwa natoleaga mifano, asubuhi una koti leusi, mchana una koti la bluu linachanganyikana na rangi nyeusi. Sawa sawa, mchana hiyo, asubuhi si koti leusi, adhuhuri unabadilisha unavaa koti lingine, sawa sawa, lina rangi nyingine. Jioni usipende kuwa hivyo. Sawa sawa, natolea mfano wa makoti, si ndio hivyo? Sababu si ndio shekhe, tamaduni yetu sisi ni makoti. Ili hauwezi kuwa shekhe wewe bila kuwa unavaa makoti. Sawa sawa, si ndio hivyo? Yaani uwe shekhe sawa sawa na nini, lazima uwe na mikoti. Sasa tutataka kuanza kuwanunulieni makoti nyinyi humu ndani. Iwe sare zetu sisi ni kanzu na makoti. Lazima muanze mazoezi bado mapema. Kwa sababu kama hukuzoea shekhe, utatembea kwenye jua kali utalivua. Lakini wenzetu wanapuyanga, tunajua kali, yupo tuna koti. Wa unaumwa? Siumwi, twende. Tuko pamoja bana. Ndio ushekhe wenyewe huo. Sawa. Kwa kweli koti ni jambo zuri sana. Linampendeza mtu.
Tuko wapi sasa? Wataanuq alhandama wataanuka ni maana moja eh? Fi libasi, katika mavazi. Wataanuku na kujipamba, labsi ghutra, katika mavazi yale ya ndio ile ile ghutra ni kile kidani tena kama tunasema kitaji cha kuweka juu. Wayajaluha mirzab, na anaijalia mirzab au mirzabaini yani, au mirzaba mbili. Yaani sasa maneno yao ya wanaofunga hivyo vilemba. Sawa sawa. Yani kile kuna wakati kinakuwaga hivi kina daraja mbili, sawa, kile kikamba kile kinakuwa kina nani fito mbili au kingine kina fito tatu. Mimi nilikuwa navyo vya fito nne, kikaa hapa kina afu kama cha dhahabu, kimenakishwa kama dhahabu dhahabu, nilikuwa nacho lakini sijai kukivaa toka kiko si kishapoteaga sijui vilienda, basi unavaa hivi sasa kina nani fito paka nne au thalatha hasaba alwaqi, kutokana na uhalisia jinsi ulivyo. La tahtama bihadha, usishughulike na haya. Lakini la naqulu aidha bilaksi, hatusemi tena kinyume chake, la tahtam binafsika, kwamba usishughulike na nafsi yako, wala bilibasika, wala kwa mavazi yako usijishughulikie. Waqad sabaqa, hakika imetangulia, anna tajammula, ya kwamba hakika kujipamba, fi libasi, katika mavazi, mimma yuhibbuhu Allahu azza wa jalla, ni katika mambo anayopenda Mwenyezi Mungu mtukufu. Wa hadha Umar radhiallahu anhu yaqul, huyu hapa Saidna Umar Mola amuiradhi anasema, ahabbu ilayya an anzura alqari'a abyad athiyab li'annahu jamalun. Sawa, kwamba nampenda msomi awe anavaa nguo nyeupe. Sawa, ilikuwa ni jambo zuri. Wa qawluhu qawli Sheikh Bakari Abi Zaidi rahimahullah wafaqahullah, innahu yu'abbir, kwani hakika mavazi huelezea lighairika, kunako wenzio, an takwimika, kunako ile mipango yako ya ndani ya moyo, fil intimai, katika kujikita katika mwelekeo wako katika kitu fulani, wa takwin wa dhauqi, na kukutengeneza hali, kukuweka katika takwin fulani, yani kuwa katika mazingira fulani, wa dhauq, na kile kitu unachokipenda, ile dhauq yako, akili yako imeelekea wapi. Hadha aidha sahih, kwa kweli haya pia ni mazuri, ni jambo kauli ya sawa. Lianna kulla insani, kwani kila mwanadamu kad yazinu, hakika huwa anapimwa, kad yazinu huwa anapimwa, man laqahu, na yoyote atakutana naye, bihasbi ma alaihi min allibasi, kulingana na aliyo nayo au aliyoyavaa juu yake kutokana na mavazi. Kama annahu, kama ilivyo yeye, yazinuhu, anapimwa binisbati, kulingana na uwiano, liharakatihi, wa shughuli zake. Ndio tukasema kule nyuma, hutakiwi kuingia kwenye shughuli fulani fulani, unaweza kujiletea matatizo wewe kama ni mtu wa elimu. Wa kalamihi, na maneno unasema nini, wa aqwalihi, na kauli zake, wa khifatihi, na ule uchache wa akili, wa razanatihi, na akili yake nzuri pia unafahamika hivyo. Kadhalika fi libasi, na hivyo hivyo katika mavazi. Kwa shekha akasema thumma hdhar, kisha chukua tahadhari, min libasi tasabi, kunako kuvaa mavazi ya kitoto wakati wewe ni mtu mzima afu unakaa unashughulika na mavazi ya kitoto. Sawa bana, naam, ndio sawa. Kalamu Sheikh al-Islam aidha kalama minhum kalam muhim, amesema pia imepokelewa maneno ya Sheikh Islam, kubila kalam Sheikh al-Islam aidha, imepokelewa maneno ya Sheikh Islam Ibn Taymiyyah pia kalam muhimu, kwamba ni maneno muhimu. Annasu, kwamba watu, kaasrabil qata, ni kama vile makundi ya ndege, majbuluna, imeumbiwa na kupendezewa, ala tashabuhi baadhihim bibadhi, katika kufanana baadhi yao juu ya wengine. Utakuta mateja wote wanakusanyana mateja kwa mateja, wala mirungi wote wanajuana na ni ndugu, wanasaidiana kama vile wavuta sigara, nigongee hapo, niachie kipande. Tena wanaoneshaga huruma kweli ya kusaidiana wale watu. Sasa wanaonesha kabisa kusaidiana sana katika mambo ya kipumbavu. Sawa sawa. Anasema wa hadha sahih, na hii kwa kweli ni sawa. Walihadha, na kwa ajili ya maelezo haya, Idha dhahara nau min albas, ikionekana aina ya mavazi sawa, jadide, mavazi mapya, tajidi nasa, utawakuta watu yatakatwaruna alaihi, wanayateremkia mavazi yao, nafikiri mvua, sawa, wanaenda kuyanunua. Fama talbatha, haichukui muda, an yasa nasa kulluhum, watu wote wameenea mavazi kama yale. Yani fashion fulani ikiingia, tulisoma pia nyuma huko, fashion fulani ikiona watu wanamiminikia nguo ile, unafikiri mvua inanyesha, inateremka. Ama libasu tasabi, kwa kweli, ama mavazi ya utoto, na wakati wewe ni mtu mzima unavaa mavazi ya watoto, kwa kweli, bi ayalbisa shekhu kabiru sinna, kwa kuvaa shekhe mtu mzima mkubwa, mailbasuhu subiani, yale anaovaa watoto, sawa, min raqiqi thiyabi, mfano nguo nyembamba labda ile kubana, wama ashbaha dhalika, na yofanana na haya nayo, fahadha aidha min al-umuri allati la yanbaghi lilinsan, kwa kweli pia haya ni mambo ambayo pia hayatakiwi kwa mwanadamu, ayumarisaha, ajizoeshe kwayo, sawa, utakiwi kabisa kujizoesha na vitu kama hivyo, kaa mbali naye mambo. Tupo pamoja. Ama libasul ifrinji, ama mavazi ya wasokuwa Waarabu, faghaira khafi, ni jambo alifichikani, alaika, kwa kweli, hukumu yake kwamba haifai. Wama huwa hukumuhu, sawa, faghaira khafi alaika hukumuhu, wama huwa hukumuhu, na hukumu yake ni ipi? Hairuhusiwi katika dini kuvaa mavazi ya namna hiyo. Wallahu wa rasuluhu a'la wa a'lam. Somo letu limeishia hapo, inshallah kesho tutaendelea na ukurasa wa 58 katika adabu namba 11. Na karibia fasuli ya kwanza ishe, sivyo? Naona kitabu kinakwenda mashaallah. Karibia tuingie katika faslu thani. Haya, Mola atufanyie wepesi tukimalize hichi kitabu. Nilikuwa nimesema nikiishie katikati, lakini watu wameniomba, baadhi wamekipenda hichi kitabu. Lakini si mnajua hakiko kwenye ratiba zetu hichi.
Sheikh, naomba niulize swali.
Uliza.